Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ya kuwa hapa mbele yenu tena kushiriki neno lake. Ndugu zangu, leo tunakwenda kujifunza ili swali. Kwa nini Yesu ana mamlaka mbinguni na duniani? Watu wengi tumekuwa tukisema Yesu ana mamlaka mbinguni na duniani, lakini ukija ukimuuliza ni kwa nini, nafikiri hata hilo swali wanashindwa kulijibu. Lakini sasa leo tunakwenda kulifafanua ni kwa nini basi tunasema Yesu ana mamlaka mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kulisoma ili au kujifunza ili swali na tutalijibu kama vile Mungu atakavyotuongoza. Amen. Okay, Yesu ana mamlaka mbinguni na duniani kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Alitumwa kuokoa wanadamu. Pia kupitia kifo na ufufuko wake, Biblia inaonyesha kwamba Mungu alimpa mamlaka yote baada ya ushindi wake au ushindi wetu. Amen. Fundisho kuu hapa tunaona Yesu mwenyewe pia alisema ya kuwa amepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Sasa kama Yesu mwenyewe alisema hivyo, sisi ni nani ambao tubishe? Hata Mungu alithibitisha hilo. Acha tukasome ile Injili ya Mathayo 28:18 tuangalie inasemaje. Acha nisome katika jina la Yesu. Inasema, Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika haya hii ya Injili hii ya Mathayo 28:18 tunaona kwamba Yesu ana mamlaka kamili juu ya mbingu, dunia na nguvu zote za kiroho na viumbe vyote. Baada ya kufa na kufufuka kwake, Mungu alimthibitisha kuwa Bwana na mfalme wa milele. Hakuna nguvu inayoweza kumshinda mamlaka ya Kristo. Tunajifunza nini hapa? Yesu ndiye mtawala kweli wa ulimwengu wote. Waamini hawapaswi kuogopa kwa sababu Kristo ana mamlaka juu ya kila hali. Amen. So aya hii ndiyo msingi na agizo kuu la kuhubiri Injili duniani kote. Mathayo 28 mstari wake wa 19 mpaka 20 pale. Kwa hiyo kumtii Yesu ni muhimu kwa sababu ana mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Amen. Duniani. Unaona kwamba Yesu mwenyewe alisema katika hiyo Injili ya Mathayo 28:18 kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa ni nani wa kupinga? Je, kuna mtu mwenye nguvu kama yeye? Ukiangalia hakuna. Okay. Ni nani ambaye alikuja na kusema amepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani? Na alivyosema, Mungu alipinga? Hakupinga. Huyu Yesu ni mtu pekee. Huyu Yesu ni chombo pekee. Huyu Yesu ni kitu pekee. Yesu ndio kila kitu, na hayo mamlaka amepewa na Baba yake. Amen. Sasa sababu kuu zinazompa Yesu Kristo mamlaka ni hizi. Nisikilize kwa makini. Sababu kuu zinazopelekea kumpa Yesu mamlaka ni hizi. Ni mwana wa Mungu. Yesu alikuja si kama nabii tu, bali ni kama mwana wa Mungu mwenye uungu.
Watu wengi wanajiuliza uungu unamaanisha nini? Nitalifafanua baadaye. Amen. Tusikilizane hapa. Sababu kuu zinazompa Yesu Kristo mamlaka ni hizi. Ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Yesu hakuja kama nabii tu, bali ni kama mwana wa Mungu mwenye uungu. Amen. Nafikiri hapa mtakuwa mmenielewa. Hata tukienda kusoma kile kitabu cha Mathayo 3:17 inasema, tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Naam, Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii Mathayo 3:17 ni aya ambayo ilitokea pale Yesu Kristo alipokuwa anabatizwa na Yohana Mbatizaji pale mto Yordani. Mungu Baba alimthibitisha Yesu hadharani kuwa ni mwanaye, ni mwana wake. Kwa hiyo mtoto lazima atakuwa na mamlaka ya baba kwa sababu ndiyo mrisi wa baba. Amen. Mungu Baba alithibitisha Yesu hadharani kuwa ni mwana wake. Alionyesha uhusiano wa pekee kati ya Mungu Baba na Yesu. Tukio hili pia linaonyesha utendaji wa utatu. Yesu akiwa duniani, Roho Mtakatifu alishuka kama ua na sauti ya Baba kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Kwa hiyo mafundisho hapa ni kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu. Mungu hupendezwa na utiifu. Ubatizo ni hatua muhimu ya utii kwa Mungu. Waamini waitwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo kwa tukio hili inathibitisha kuwa Yesu ana mamlaka yote ya duniani na mbinguni, au kwa lugha rahisi ni mbinguni na duniani. Amen. Kwa hiyo kumbe Mungu mwenyewe anathibitisha ya kuwa Yesu ni mwanaye. Una lipi la kupinga hapo? Wewe ukiwa na baba yako sasa hivi, yale mamlaka, vitu vya baba yako, si ndio utakuwa unatamba navyo wewe? Eh? Wale watu wanaokuona watasema ni mtoto wa fulani. Okay, yule baba yako hayupo, umebaki wewe, si watasema fulani huyo. Ndio ilivyo kwa Yesu Kristo. Amen. Aliumba vitu vyote, aliumba vitu vyote. Nieleweni kwa makini hapo. Biblia inasema vitu vyote viliumbwa kupitia yeye. Tukisoma pale Injili ya Yohana 1 mstari wake wa kwanza mpaka wa 3, tutapata kwa nini tunasema vitu vyote viliumbwa na yeye. Nisikilize, unaweza usinielewe, lakini ukikaa kwa makini utanielewa. Hebu tusome hiyo Injili ya Yohana 1 mstari wake wa kwanza mpaka wa 3. Tuangalie hapa tunaambiwa nini, tunataka kujifunza nini kwa hapa. Nasoma katika jina la Yesu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno lilikuwako kwa Mungu, naye neno lilikuwa Mungu. Amen. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndio maana tunasema aliumba vitu vyote. Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Hii Yohana 1 mstari wake wa kwanza pale mpaka wa 3 tunaona neno linamzungumzia Yesu Kristo. Yesu alikuwepo tangu mwanzo kabla ya uumbaji wa dunia. Haya hizi zinazungumzia kuwa Yesu ana asili ya kiungu, maana neno alikuwa Mungu. Vitu vyote viliumbwa kupitia yeye. Unaona hapo unajifunza nini? Kitu ambacho unaenda kujifunza hapo, Yesu ni wa milele, hakuanza kuwepo alipozaliwa duniani. Amen.
Yesu ana umoja na Mungu. Kristu ni muumba pamoja na Baba. Maisha ya wokovu hupatikana kupitia yeye. Ndugu yangu, ukitaka kuokoka lazima umpokee Yesu. Ndio maana tunasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani anayo yeye. Hakuna kiumbe kilicho juu ya Yesu. Funguo ya kuzimu, funguo ya ulimwengu, funguo za kiroho zote anazo yeye. Ana mamlaka ya kifo. Ni nani kama yeye? Nafikiri hapo mtakuwa mmenielewa, na pia ili andiko linathibitisha kabisa. Amen. Kwa nini tusiseme ana mamlaka kama vitu vyote pia viliumbwa na yeye, viliumbwa kwa yeye? Ndugu yangu, mfate Yesu sasa, sababu ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Amen. Pia tunasema alishinda umauti kwa kufufuka. Ufufuo wake ulionyesha kuwa ana nguvu kuliko kifo na shetani, kama Ufunuo wa Yohana 1 mstari wake wa 18 unavyosema, na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Ana funguo za mauti na kuzimu. Ufunuo wa Yohana hii 1:18. Yesu alikufa msalabani, lakini alifufuka na sasa anaishi milele. Funguo ya mauti na kuzimu inaonyesha kuwa Yesu ana mamlaka juu ya kifo na ulimwengu wa roho. Kifo hakikumshinda Kristo, yeye ndiye mshindi wa mauti. Kwa hiyo fundisho hapa ambalo tunaambiwa kuwa Yesu yu hai milele. Kuna tumaini na uzima kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo. Yesu ana mamlaka juu ya mauti na hofu zote. Kufufuka kwake Yesu ni ushindi dhidi ya dhambi na kifo. Amen. Mbarikiwe sana, maana maandiko ni matamu mno. Na sasa ana mamlaka kamili. Amen. Biblia tamu hasa ukilielewa. Ndugu yangu, weza kunifuatilia ili upate haya mafundisho. Amen. Pia tunaona Mungu alimketisha juu ya vyote. Yesu alipewa jina kuu katika yote. Ukitizama katika kitabu cha Wafilipi pale 2 mstari wake wa 9 mpaka 11, hacha tukasome hilo andiko Wafilipi 2 mstari wa 9 mpaka wa 11, itakuwa ni jambo njema na la baraka ili tuelewe zaidi. Nasoma katika jina la Yesu. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen. Nafikiri amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiangalia hii Wafilipi 2 mstari wake wa 9 ile mpaka 11, tunaona Yesu Kristo alijinyenyekeza, akateswa na kufa msalabani kwa ajili ya wanadamu. Kwa sababu ya kutii kwake, Mungu alimuinua na kumpa mamlaka na heshima kuu. Kila goti litapigwa. Inaonyesha kuwa viumbe vyote vitatambua ukuu wa Yesu. Kila ulimi utakiri, maana yake watu hatimaye watakiri kuwa Yesu ndiye Bwana. Kwa hiyo kwenye hii andiko tunajifunza nini hapa? Tunajifunza unyenyekevu utangulia kuinuliwa. Yesu ana mamlaka juu ya vyote.
Waamini wanaitwa kumheshimu na kumtii Kristo. Utukufu wote urudi kwa Mungu Baba. Amen. Liko wazi, umenipata hapo ni nini namaanisha? Enda tena, anatawala milele, ufalme wake hauwezi kwisha. Mtu kama ufalme wake hauwezi kwisha, anatawala milele, si mamlaka yako juu yake? Ndio maana ukiwa ndani yake huwezi kufa, kwa sababu mamlaka hayo anayo. Amen. Tukienda kusoma pale kitabu cha Danieli 7 mstari wake wa 13 mpaka wa 14 unasema, acha nisome katika jina la Yesu. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Amen. Ndiyo maana tunasema mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Amen. Kwa hiyo amen. Kwa hiyo tunaona ili andiko la Danieli 7 mstari wake wa 13 mpaka wa 14. Huu ni unabii. Maana ya unabii huu tunajua kabisa mwana wa Adamu anaeleweka kuwa ni Yesu Kristo, na mzee wa siku humaanisha ni Mungu mwenye enzi za milele. Kwa hiyo aya hizi zinaonyesha Yesu kupewa mamlaka yote, utukufu na ufalme wa milele. Kwa hiyo katika fundisho la haya hii au unabii hii ni kwamba Yesu ndiyo mfalme wa milele, mfalme wa Mungu hautaanguka kama falme za dunia. Kwa hiyo mataifa yote yatamtambua na kumwabudu Kristo. Unabii huu unatimia kupitia kuja kwa Yesu na utawala wake wa milele. Nafikiri utakuwa umenipata kitu hapa, kwa nini tunasema kwamba Yesu ana mamlaka ya mbinguni na duniani. Amen. Kama tunavyosema Yesu ana mamlaka yote ya duniani na mbinguni, mbinguni na duniani. Kwa hiyo Yesu ana mamlaka ya kusamehe dhambi, ana mamlaka ya kuponya, ana mamlaka ya kutoa mapepo, pia kutawala mbinguni na duniani. Mamlaka hayo anayo. Ndio maana unapompokea una uwezo wa kutoa pepo, unapompokea una uwezo wa kuponya. Amen. Kwa hiyo fundisho kuu tunaweza tukasema Yesu ana mamlaka yote kwa sababu alikufa, akafufuka na akashinda kila nguvu za giza. Hivyo mbingu na dunia vimetii, vinatii. Ndugu zangu, kwa kusema hayo machache, ninaomba tubarikiwe katika jina la Yesu. Niseme bye bye, niwatakie usikivu mwema wa haya mafundisho. Amen.